I am here.
Put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground.
Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 3, unaweza ukasoma kuanzia ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Tunakutana na simulizi la Mungu anapomtokea Musa na anamtuma ili aweze kuwakomboa watu wake. Lakini kwa namna pekee anajitambulisha pia, anasema mimi niko ambaye niko. Na vitu viwili, kuna kile kichaka kinachowaka moto lakini hakiungui, hakiteketei. Lakini kitu kingine kinachotuvutia zaidi ni jinsi ambavyo Mungu anajitambulisha. Kichaka hiki kimefananishwa na jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi au neema zake zinafanya kazi juu ya watu wake. Mungu anapoleta maisha yake, neema yake mwenyewe ndani ya maisha yetu, inatukamilisha zaidi, haituangamizi. Lakini pia jinsi Mungu anavyojitambulisha kwetu ni namna ya ajabu, kwa sababu anasema mimi niko ambaye niko, yuko katika wakati uliopo na katika ukamilifu wake. Moja kati ya vitu ambavyo ni vigumu zaidi ni kubaki hapo ulipo. Ni rahisi zaidi kuruhusu mawazo yakawepo jana au kuwa na fikra za kesho. Lakini je, unaweza ukautumia huo muda ulioko hapo na ukawaza na kumshukuru Mungu hata kama ni kwa dakika chache, ukatuliza nafsi yako, fikra zako, ukabaki hapo ulipo. Watu wengi wangependa kuwepo sehemu nyingine nyingi, asingetamani kubaki hapo alipo. Na wakati uliopo ni mzuri, kwa sababu wakati uliopo, kama Mtakatifu Agustino alivyotuambia, ndio ambao unaturuhusu tuweze kuyajadili na kuyawaza yaliyopita, lakini pia tuweze kuendelea na kuwaza yale yajayo. Ni katika wakati uliopo. Lakini mara nyingi tunabaki na mawazo yaliyopita au yajayo, tunashindwa kubaki watu wa uwepo, kwa sababu Mungu yupo ambaye yuko wakati uliopo. Wakati uliopo unatufanya tukutane na Mungu kwa namna ya ajabu. Unaweza usiwe mzuri sana kama uliopita, lakini yupo, yuko hapo ambapo sisi tulipo, na anaweza akatutoa hapo tulipo na kuendelea mbele pamoja na yeye.